Naitwa Elizabeth Edward Kakonga, ni mkazi wa Kigoma Katonga, nikiwa ni mwenyekiti wa kikundi cha dagaa, ukaushaji dagaa. Kwa hiyo niseme kwamba nashukuru sana serikali kwa kutujali na nishukuru kiongozi aliyetuhamasisha kututafutia, yani kutupa shule ya kuweka vizimba, na sisi tumeona manufaa ya vizimba mpaka hivi vinaendelea vizuri, na vizimba vyetu tumeanza kuvikabidhiwa tarehe 17 mwezi wa 8 ndio tulivyokabidhiwa vizimba, na mpaka hivi samaki wetu wako vizuri, na hata tukipima yani programu zile za samaki mpaka hivi wanaendelea vizuri. Sasa hivi wako wanakwenda kwenye programu 20 mpaka 22. Samaki zetu wako vizuri. Kwa hiyo tuseme kwamba tunashukuru sana serikali kwa kutujali na kwa kutuendelezea. Yani tunasema kwamba labda na wengine wahamasike kupitia hii fursa ya ufugaji wa vizimba vya samaki. Kwa kweli manufaa tunayaona yako vizuri na maendeleo yako vizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali yani endelee kutujali.
Kwa jina mimi naitwa Baruani Mrisho Juma, ni mdau wa upande wa vizimba, nikiwa na mwenyekiti wangu dada yangu hapo Elizabeth Edward. Kwa hiyo ndio alinipa ajira hii tukiwa naye cheni moja, na mimi ndio mlishaji wa samaki. Na chakula hichi tunaishukuru serikali ndio inayotupa hichi chakula. Hiki chakula nilichokishika mikononi tunaishukuru sana serikali, ndicho kinacholisha samaki na ndicho serikali waliotukabidhi bure kiwastani. Hawa samaki kwetu sisi watu wa Kigoma tunawaita ngege. Na tunategemea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunaweza tukavuna mwezi wa 6 mpaka wa 5. Tulikuwa tunaiomba serikali itupe nguvu ya kuweza kututafutia masoko. Wako samaki 10,000.
Okay, kwa majina naitwa Sububu Stefano Masami, ni afisa uvuvi manispaa ya Kigoma Ujiji, kinasimamia kata ya Bangwe mwalo wa Katonga. Hapa tulipo ni eneo la Katabe ambapo huu mradi wa ufugaji samaki unaendelea, ama ndio tumeanza hapo. Tumeanza na vizimba 16. Tumeanza na vizimba 16 kwa vikundi, kwa kila kikundi kina vizimba viwili viwili, na tumepandikiza vizimba viwili kwa vifaranga ama samaki 10,000 kwa kila kizimba. Tangu tumepanda tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2024 tumekuja kufanya kupima kwa baada ya mwezi mmoja, ile mwezi wa 9, vifaranga tulianza wakiwa na gramu 0.38, lakini baada ya mwezi mmoja walikuwa na gramu 2.1. Kwa hiyo tukaona kama hiyo ni nani, ni performance nzuri, lakini baada ya miezi miwili tumekuja kupima juzi hapa walikuwa na gramu 13 average, gramu 13 ya uzito, na mortality sio kubwa sana, wamekufa kwenye kizimba kimoja wamekufa 6, lakini kizimba kingine wamekufa 10. Kwa hiyo mortality ambayo ni ndogo sana, ni ndogo sana. Lakini pia issue ya nani, swala la magonjwa, hakuna magonjwa katika huu mradi. Tunaona samaki wako active muda wote, wanalishwa vizuri, na mimi kama afisa uvuvi ambaye nimepewa jukumu la kusimamia hivi vizimba ambavyo tumepewa wadau, lakini pia naendelea kuwaelekeza namna ya ulishaji, namna ya upimaji wa chakula, namna ya upimaji wa samaki, namna ya kuangalia kama kuna changamoto kwenye samaki. Naelekeza hapa na pale kila mara nakuwa huku unapotokea nani changamoto labda ya mawimbi, nawaelekeza wafanyeje, changamoto ya ulishaji. Kwa nimepewa hilo jukumu la kuwaelekeza, ndo naendelea nao mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri. Na huyu mtaalamu ambaye tuko naye hapa ambaye analisha na kulinda mpaka sasa anasema ameshazoea na ameshapata ule uelewa wa ndani zaidi kuhusiana na samaki. Anapima chakula yeye sasa hivi, analisha vizuri, hata wakati wa baridi, wakati wa upepo ameshaelewa namna gani ya kulisha. Hayo yote ni kwa sababu ya jitihada tunazoendelea kumwelekeza.
Majina yangu naitwa Francis John, ni kiongozi wa wavuvi mkoa wa Kigoma. Mimi nipende kuishukuru serikali, kwanza kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, na pia namshukuru na waziri wetu Abdalla Ulega kwa kazi anayoifanya, kwa sababu kwetu wametujali sana wavuvi. Miaka yote tulikuwa tujui kama kwamba mtu anaweza kufuga samaki katika ziwa Tanganyika zikakubali, lakini kupitia mama yetu na kumkubali waziri wetu tumeweza kupata samaki, tumeweza kupata mkopo wa ufugaji wa samaki, na hilo kwetu ni fursa. Kwa hiyo nipende kumshukuru sana, na ombi langu naomba kwamba serikali iendelee, mradi huu uendelee, watu madirisha la mkopo wa vizimba, ufugaji wa samaki na maboti uendelee, kwa sababu kwetu tunaona ni fursa zaidi.
Kwa majina naitwa Ndalo Michael sana, ni mtaalamu wa ufugaji viumbe maji.
Kutengeneza hela kidogo. Sasa alikuwa ni mgeni, akakubali, akachukua ile hela, ilikuwa dola 10.
Kwa kama tulivyosikiliza kutoka kwa wanufaika wa vikundi, kwa hapa Kigoma hii ilikuwa tumeanza mara ya kwanza kuweka vizimba kwenye ziwa Tanganyika, na kwa hapa upande wa Katabe tuna vizimba vipatavyo 16 ambavyo vimeshawekwa hapo.
Aliyochukua akalipa wale wataalamu wake, akawaambia huyu mtu baba huyu hii kwetu imekuwa ni sumu. Kule kule ikabidi akawachukua wale mabwana, akaanza kuwaita wale watu, akakaa nao akawaambia, mimi hii hela mlionayo naongezea tena kwenye mkanunue nyavu, naomba mchukue tena mkanunue ili muwe na maendeleo ya kisasa.
Ni vikundi vinne wanufaika pamoja na watu binafsi 8. Kwa hiyo tuna vizimba 16 hapo jumla yake, ambapo tunaona ni vikundi vimeweka ujumuishi wa jinsi zote, kuna wanaume na wanawake. Na kwa bahati nzuri hapa kwenye vikundi hivi kuna jumla ya wanamama 73 ukilinganisha na wanaume ambao wako 64 kwenye vikundi vyao.
Mtu anapokuambia kwamba Kongo si hawa watu mbali na kwamba wanakuwa na makula, wanaenda huko maeneo ya nyumbu, mbuzi, porini, ndio wanajita samaki.
Hilo ni jambo ambalo tunaliona ni chanya kuelekea kwenye kutumia fursa hii ya uchumi wa buluu.
Mimi Kongo naielewa kwa sababu nimetembea sana nimekuwa kwenye dunia zote Kongo naielewa.
Kwa hiyo tunategemea pia kwa awamu ya pili sehemu hii tupate vizimba vingi ambavyo vinategemewa kufika vizimba karibuni 200 kwenye ziwa hili lote.
Kwa hiyo hiyo vitu vipo na unakwenda hata kamishna nimeshamuelewa.
Kwa hiyo ndio idara ambayo kwa inataka tufike ili kuhakikisha tunatumia sasa uchumi wa buluu ili wanufaika wawe wengi zaidi na kupata mazao mengi kutoka kwenye sehemu ya ufugaji viumbe maji.
Ukienda Katavi, ukienda Bukoba, wako watu kinywa chao wanasema kwa nini na mimi ninavyoelewa nafikia kipindi nasema kwa nini hao watu wanaendelea kufanya biashara.
Lakini sambamba na hilo, itatusaidia pia kupunguza pressure kwenye maji asili. Hayo ndio malengo, na bahati nzuri samaki tunaotumia kuwafuga hapa ni samaki wanaotoka katika ziwa hili hili la Tanganyika. Kwa hiyo hatutumii spishi nyingine kutoka ziwa Victoria kwa ajili ya kulinda spishi ya hapa. Lakini pia labda kulikuwa na wasiwasi wa masoko, lakini tuna hakika kwamba tukishakuwa na samaki wengi, samaki hajawahi kukosa soko. Kwa hiyo tunaamini masoko ya samaki yapo, kuna mahoteli ambao wanahitaji sana samaki hapa. Tumeona mifano kutokea wenzetu wa Mwanza kule, tayari wanaoda, ambapo samaki wapo kwenye vizimba lakini wanakuwa tayari wanaoda. Kwa hiyo tunategemea na hapa tutakapovuna itatupa picha sasa uelekeo wapi tunakwenda zaidi.
Asante. Kwa hiyo huu ndio mtumbwi ambao tunautumia kwenda kulisha, na huu ni mtumbwi wa asili huu.
Kwenda kulishia. Ndio.
Anayepiga kasia ni nani? Wewe mwenyewe.
Ni mimi.
Kwa hiyo unapiga kasia mwenyewe, ulishe mwenyewe.
Kwa hiyo mimi na mimi ninaweza.
Tumekuwa kwenye program ya kupumzisha ziwa na tulifanya hivyo kwa mara ya kwanza mwaka huu. Programu ile ni endelevu kadiri ambavyo watafiti watakuwa wanatuongoza. Tuliona matokeo mazuri, ongezeko la dagaa, ongezeko la samaki. Na kwa hapa Kigoma majira kabla ya kufunga, kwa sababu ya uchache wa samaki na dagaa, kilo moja ya dagaa walipatikana mpaka kwa shilingi 70,000, 60,000. Hapa anapozungumza wanapatikana kwa shilingi 25,000. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba supply imeongezeka, ndio maana ile mizania ya bei imejirekebisha kwa kuteremka chini. Sasa kwa kuwa tunapopumzisha huenda wengine wanakuwa hawakuhifadhi samaki ambao wangeweza kuwatumia kwa kitoweo au kwa mahitaji mengine. Ufugaji wa vizimba sasa ni mkombozi, ni mbadala, kwamba vinafanyiwa timing kiasi ambacho kipindi tunapokuwa tumepumzisha ziwa, basi samaki wa vizimba kutoka ziwa Tanganyika watakuwa ni mbadala kuhakikisha kwamba wana Kigoma na wananchi wote wanaoweza kuhitaji huduma hii wanaweza kupata bila tatizo. Hiyo ndio jambo kubwa ambalo pamoja na kukuza uchumi, lakini pia ni alternative, mbadala wa kuhakikisha samaki wanapatikana muda wote, moja, lakini mbili, kuhakikisha hakuna msimu wa mavuno na usio wa mavuno, kwamba muda wote utakuwa ni muda shughuli za uvuvi zimechechemka, zinaendelea kufanyika na watu wananufaika na shughuli hizo. Nitoe wito kwa wanakigoma na wajasiriamali wote ambao wanaweza kuwa wanasikia.
Tujitokeze kwa wingi kadri iwezekanavyo. Hii ni fursa ambayo inapatikana na serikali iko tayari kuweza kutoa support ya kiufundi, lakini pia hata kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wajasiriamali na taasisi nyingine za kifedha ili kuhakikisha kwamba kazi hii ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba inaendelea kuwa kubwa hadi kiwango ambacho tutakuwa na utoshelevu hata kuuza huko nje ya nchi. Huu ni wito kwa watu wote. Lakini kwa upande wa wataalamu, wizara yetu, FETA, TAFIRI, idara ya ukuzaji viumbe maji, idara ya uvuvi pamoja na wadau wote, tuendelee kushikamana kama ambavyo tumekuwa tukifanya kuhakikisha kwamba na dawati la sekta binafsi kuhakikisha kwamba wateja wetu ambao ndio wafugaji na wavuvi tunawahudumia muda wote, wanapata huduma ambayo wanastahili, kwa kuwa sisi wizara hii ndio iliyokusanya maarifa na ujuzi wa kuhakikisha kwamba sekta hii inafanya vizuri zaidi. Huo ndio wito ambao napenda kuutoa kwa watumishi wote. Lakini pia kwa maana ya wakazi wa eneo hili, tushirikiane kulinda. Ile ni mali. Ile ni mali. Mtu asije akaja akafanya uhujumu. Tungezoea kuona maji tu, lakini sasa tuoni maji tu, tunaona mali. Mali lazima ilindwe. Kwa hiyo tushirikiane wote kwa pamoja kulinda uwekezaji huu ambao serikali imeweka mkono wake, na ndugu zetu waweze kupata, lakini na taifa liweze kupata kwa ujumla. Tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kufanya ukaguzi wa kila mara ili kuhakikisha kwamba mafanikio haya hayapotei, bali yanaendelezwa na kuwa makubwa zaidi.
Sana, yaani tumefurahi sana, tunashukuru sana.
Yes, nawapongeza sana. Nimeyapokea haya ambayo mengine nimejionea, sio tu yani kwamba swala la ulishaji nimeliona, swala mahala ambapo unaweza watu, kwa sababu mvua ikija ikinyesha, usalama, yani mahala pa kujihifadhi lazima paonekane.
Ndio. Ndio.
Ni kweli.